Mimi nitaambia nini daktari na umeenda kumpiga?
Amuongeze nini? Nataka uongezewe vizuri.
Sikumpiga mama, unajua
Unapiga mamako, unapiga daktari, sasa utafanywa nini mtoto wangu?
Eh? Kila mtu ndo utakuwa unapiga.
sikumpiga, nilimsukuma bahati mbaya.
Alafu muna deal na mali.
Okay, babe, nilimsukuma bahati mbaya.
Vunja hiyo nywele, vuta hiyo nywele kabisa.
Eh?
Nilimsukuma bahati mbaya, babe.
Ulimsiku eh.
Hasira zako nyingi ndio zitaisha sasa.
Eh?
Juu sasa usikii.
Aki mama, waambie tu wachane nayo.
Twende, tokeni hapa. Tweni hizo nguo zenu. Wewe toka.
What's going on?
Toka. Can you get out? This is my house.
Unaenda wapi mama? Hakuna mahali unaenda.
This is my house.
Nataka tujue kitu gani inaendelea. Na mbona unajifunika funika?
Wewe nani unauliza who is she?
Mbona unajifunika funika?
This is my house.
Mbona unajifunika funika? Mbona unajifunika funika?
Ni sawa nini?
Tafadhali.
Nimeacha mzungu wangu juu ya kukuwa violent, alafu wewe nakupata threesome.
Okay, babe. We were not doing anything.
Threesome. Why can't you not be genuine? Mimi nakupenda na roho yangu. Si
Leo wana nguvu na ngobari ndio kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way daktari, asante kwa kuja na asante kwa kuitikia wito wangu because ni kitu ambacho kinanifurahisha sana kutoka moyoni mwangu. Na nikikuita unaitika, ni kitu ambacho daktari kinafurahika sana. Nilikwambia yule kijana ameanza kunitishia maisha, ukasema wacha nimpatie adhabu. Na kijana ulisema atakuwa ile sehemu ambayo alikuwa akihangaika zaidi. Alafu by the way, daktari nishaongea na mamake nani? Nadhani wako njiani tu, hawako mbali. Nishaongea nao. Wanakuja mamake Maina mwenyewe ajishuhudie na pia yule Sandra wakuja kabisa. Daktari.
Najua mimi waambie vijana wanajiita Gen Z. Mara kwa mara mi naambia jamani, ukitaka kuishi maisha marefu kwa hii dunia, just be humble.
Okay.
Be humble.
Nadhani ndio wale wanakuja daktari.
Just be humble and be straightforward person. Na sababu wakati mambo yataanza kuendea kombo, sababu ukiangalia huyu kijana anajiita Maina, ni kijana ambaye anajielewa, isipokuwa tu ile kiburi.
Kiburi iko juu.
Kiburi iko juu na kuanza kukutishia, hiyo si vitu ambayo inaweza ikafanya maisha yake yaende sambamba.
Si ndio daktari? Mam, hata ni daktari kidogo tu nikuje na mama hapa kidogo. Mam, unaweza pita hapa hivi tu. Msiogope. Mko aje? Anakushikashika mkono kabisa. Kwa aje mama?
Eh, poa.
Hello.
Hi.
Kwa aje?
Niko poa.
Uko fiti? Uko musuli?
Niko fiti. Mzuri.
Hey, mama. Pole kwa usumbufu lakini wakati mwingine inabidi ufike huku.
Wewe unajua nimeambiwa na daktari nipumzike.
Ni kweli?
Alafu nyinyi mnanitoa nje saa hizi.
Imagine.
Pole jamani.
Bado najitibu, bado natibiwa. Uone niko na daktari? Nasi wangu yani.
But nilimwambia tunakuja tuone Maina. It's very important tukuje one what's going on with Maina.
Yes.
Na venye tumesaidika na daktari mwenye ulituitia.
So huyu kijana, unajua huyu kijana ako na kiburi, anaanza kunitishia maisha mama.
Umesaidika daktari.
Ananitishia eti atakufanyia vile alivyonifanyia.
Hadi alikuwa na gonga nini Lamonike na hadi akatusi daktari hapa.
Alivyokufanyia.
We,
Imagine hadi walifight na daktari.
unajua sijamuona kutoka ile siku tuliachana.
Ndio nataka sasa umuone ndio yule huko anafanya makamuzi. Unaona vile anavyojikuna vizuri?
Woi jamani.
I'm very happy, eh.
Nani amefanya mtoto wangu hivyo?
I'm very happy.
Of course lazima angefanya ma'am because ndo ashika adhabu.
Lazima angefanya ndo atoe kiburi.
Kwa nini hamna huruma nyinyi jamani?
Tuko na huruma, yes, we know, but lazima
Ni mtoto wangu bado mnajua. Anajikuna hivyo?
for the past I think 2 or 3 days.
Lazima ajikune kabisa. Unajua kitu anafaa afanye ni kujikuna kabisa. Hiyo ndio furaha yangu because unajua akijikuna mimi na feel fit mbaya.
Mimi sisikii vizuri kwa sahi, lakini ndio alifanya makosa, sikatai. Fanya makosa na kwanza kukutishia we maisha, sasa amefanya vibaya.
Hadi alikuwa na fight daktari pia, mimi karibu anipige.
Imagine that's so disrespectful.
Imagine he was fighting everyone here. Eh? Na kiburi yake na pia wewe pia mimi I did this ndo nipate pesa yetu, pesa yetu ndo tuweze kuishi maisha mazuri juu hiyo pesa siwezi mwachia. Do you know even he was working na my cousin kuniibia.
Eh, alishafika kuwa mwizi.
Eh? Shamba ya 700
Wewe kijana unasikia aje hapo musuli, mambo musuli hapo. Daktari, ulisema lazima apate kionjo.
Ona. Niliwaambia tu mwachane nayo na warudishie mali tafadhali. Sasa ni nini?
Mali iko wapi? Unajua wewe unanitishia bro, unanitishia kama nani? Kwanza sasa
Unajua sikuwa nakutishia kwa ubaya. Nilikuwa tunasema hiyo story tuachane nayo kwa sababu sasa kufuatilia hiyo.
is that the way you told me bro? You know you called me.
I know I did.
Unajua, do you know how you told me? Unanitishia bro na Eh?
Ujeuri yako ndio imekufikisha hapo sasa.
Sio hivyo mama, tuambie tu waachane nayo.
Unaona ujeuri, nimekukataza kuwa mjeuri usikii.
Ujeuri ndo imekufikisha hapa unajikuna kuna.
Ona mali imekufikisha sasa, hata siwezi kukusaidia.
Ona umebakisha kuchizi tu.
Umebakisha kuchizi, utaanza kutembea hivyo kwa barabara.
Unafeel aje hapo?
Ulikuwa unaniletea kiburi.
Ungekuwa
Wacha kunishika bro, toka bro.
Manze, ona, najua.
I warned you, nilikwambia nitadeal na wewe
Toka hapa. Unanishika.
Ungekuwa umenisikia.
na bado.
Ona bro, hii mambo
Unaona Faith na Frank mwenye mlikuwa mnaniibia shamba, pesa yangu ya shamba.
haikuwa ifike. Okay babe, haikuwa ifike hapa.
Eh? Unakumbuka?
Sasa unajua haikuwa ifike hapa.
Hadi kazini yangu mwenyewe.
Ah, ilikuwa ifike hapa kweli?
Eh, ilikuwa na bado.
Aki mama msiongee tu
Daktari.
Mimi nataka
na wao watu.
Si mimi nilikwambia ukutaka kunisikia.
umuoshe. Hapana, wacha kubeg mamako.
Maina, nimekwambia mara ngapi?
Mama muongeleshe.
Nimekwambia ombe msamaha
Huyu ni mama yangu.
Mama si niliomba
utaki, sasa nitafanya nini?
Si ulisema humtaki, huyu ndo mama yangu sasa.
msamaha ukiwa ile siku. Si niliomba msamaha ile siku
Aya, huyu
Ulisema
ukiwa.
sasa amefanya nini?
humtaki.
Mimi nimefanya ananitishia maisha.
Sikuwa namtishia kwa ubaya.
Unamtishia huyu kwa nini?
Mimi nilikuwa tunamwambia tu atuli.
Tishia mtu maisha wewe sasa baba.
Eti utanivunja vunja vile ulivunja mamako bro, mimi ni rika yako.
Hapana, si okay, sikusema kitu kama hiyo lakini
Lakini si ulijaribu kuvunja vunja daktari hapa.
sikuwa nataka kumvunja.
Hauwezi mpea heshima.
Beba kio pia unanifanya hivi walai.
Mimi ni baby saa hii.
Kwani
Daktari.
Mimi ni
nilikuwa
Patia daktari nafasi aongee.
baby saa hii.
Patia daktari nafasi.
Mimi ni baby saa hii.
okay, babe tulia.
Patia daktari nafasi aongee.
Kwenda huko.
Hebu sikia daktari.
Daktari.
Yaani mnamaanisha kwamba huyu kijana ndiye alipiga mamake mpaka akakuwa kionge.
Eh.
Eh, yeye ndo alimvunja vunja.
Ni yeye.
Huyu siwezi mwachilia, wacha akijikune kuna hapo kwanza ya
Usijaribu. Mimi nataka aruke
Asikie utamu wa kujikuna.
siku tatu,
akili.
Eh?
siku tatu ajikuna.
Mimi nataka aruke akili.
Ah, si ati aruke akili, aongezewe tu adhabu lakini si ya kuruka akili.
Aki babe usinifanyie hivyo walai. Ah, mama.
Ongezea nguvu daktari, kama venye ulifanyia Faith na Frank, hivyo ndo mimi nawatakia. Venye they confess.
Mam, mam.
They confess mlikuwa mnaniibia kwa shamba.
Najua.
They confessed. Eh?
Najua.
750,000.
I know what I did. Please, I'm sorry. Si waambie tu hata tafadhali.
You know why? Why? Unajua hii ni adhabu.
Shamba yangu.
Hii adhabu bro napewa ni yangu mimi.
Nyumba yangu.
Kwanza mimi ndo niliamua upewa adhabu kidogo because
Okay, Lamo bro,
Unajua Faith ndo alienda na title deed wewe.
mbona unanitishia? Mbona unanitishia maisha?
so wewe ndio ulinitafuta hizi vitu zote zifanyike bro.
Yes, lakini mbona unanitishia?
Ah, sasa sina kuomba msamaha basi. Okay, pole nilikutishia like
Mimi nataka mali yangu.
Unanitishia.
Wewe, wewe, wewe.
Wewe shida yako ni kutosikia tu. Ungekuwa unasikia maneno tu ungefika hapa.
Daktari. Huyo anaona vile
Mimi
Ona
Na
anajikuna na vijiti.
sasa.
bado.
Ona.
Anajikuna mpaka na kijiti.
Na bado.
unajua mimi nashindwa.
Jikuna, mimi nataka hata kukupiga wewe.
Ah, usimpige, usimuumize sana hata kama uko na hasira jamani, usimuumize. Najua uko na hasira lakini usimuumize.
babe tafadhali. Okay, babe
Ya. Sasa nimekuwa babe, hebu niondokee.
tafadhali babe.
Niondokee uchawi.
Okay, babe tafadhali.
Abu niondokee.
Mwambie tu mwambie achane nayo.
Niondokee.
Okay, mwambie achane nayo.
Niondokee wazimu wewe.
Sikiza
Wazimu, hebu
Unasemaje mama?
Hata nasema
niachane.
Eh.
amefanya makosa, ameadhibiwa, lakini anafaa adhibiwe
Mm.
daktari tafadhali.
vizuri.
Mm.
Sitaki hiyo ya wenda wazimu hiyo, hapana.
Mm.
Adhibiwe juu atajua aje amefanya makosa.
Tafadhali daktari, najua nilikukosea ile.
Mm.
Utajuaje umefanya makosa? Lazima upate adhabu. Juu kama ni mimi ningekuchapa tu.
So akiwa mwenda wazimu hata
Mama mimi
Sio mwendawazimu.
Ungemchapa aje mama na amekupiga akakuvunja mkono?
nishajifunza,
Ni vile tu, ni vile tu.
Ungemchapa aje na amekupiga akakuvunja?
Ndio naambia ni vile tu, kama si hivyo ningemchapa.
Umchape nini?
Na
Nishajifunza mama,
Huyu bado nataka ukuwe
asha kuvunja vunja.
Alinivunja.
wazimu mimi. Hiyo ndo nataka.
Mama nishajifunza.
Pesa
Si mwambie tu tafadhali basi watoe hizi vitu ache kunifanya nifanya hivi tafadhali.
Daktari anafaa kuongezea, wewe unasema upunguziwe.
Aki mama
hata mama yako mwenyewe akurumii.
Mama sema tena, unajua wewe ndio unafaa useme kitu. Sema hapa kitu.
Kwenda huko.
Kama adabu hakuna, hapo anafaa ongezewe.
Hakuna.
Eh.
Ndo apate adabu, asirudie.
Mimi si bebi wako.
Mm.
Endelea. Daktari muongezee ingine.
Daktari, tafadhali. Ona daktari, tafadhali. Najua nilikukosea lakini si unisamee tu tafadhali, utoe tu hizi vitu
Aya, sahi.
Unatishia mpaka daktari.
tafadhali daktari.
Imagine alimpiga mama.
Ana
Imagine alimpiga.
Wewe sasa
Akamwangusha hadi chini.
Mama nilikuwa na hasira, sasa unajua hasira yangu mama, mama unajua hasira yangu venye
wewe umezoea kupigana tu. Si ndio
Hadi
nakuanga.
itaisha sasa? Si ndio itaisha?
anakosea heshima Lamonike na mwenye amekuja
Si ndio itaisha?
Okay bro, mimi sikuwa nakutishia kwa
kutusaidia hapa.
Bro, unanitishia kwa nini?
ubaya bro. Sikuwa nakutishia kwa ubaya.
Wewe unapiga mpaka daktari.
Daktari, nilikwambia vile alikuwa ananitishia kabisa.
Ona bro, mimi nilikuwa nataka tu hizi vitu zote ziishe, ndio maana nikakupigia nikikwambia.
Haya, sawa. Haya.
Ndio utoroke na pesa yangu.
Sikuwa nataka kutoroka nayo.
Ndio utoroke na pesa yangu. Kwenda huko. Pesa yangu hutatoroka nayo, umesikia?
Sikuwa nataka kutoroka nayo babe.
Na bado.
Okay babe, sikiza, sikuwa babe, si mimi nakwambia tu
Najua
Eh.
tafadhali.
eh.
Okay babe, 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 please.
Mimi sitaki kujua. Wacha kuniita babe.
Mwambie achane tu nayo tafadhali mama.
Achane nini?
Daktari, daktari.
Mama, tuongee
Muongeze
Wewe umeenda
tu na yeye.
vizuri.
kupiga daktari, mimi nitaambia nini daktari na wewe umeenda
Mama,
Amuongeze nini?
kumpiga?
sikumpiga, sikumpiga mama, unajua
Nataka uongeze vizuri.
Unapiga mamako, unapiga daktari, sasa utafanywa nini mtoto wangu?
Eh? Kila mtu ndo utakuwa unapiga.
sikumpiga, nilimsukuma bahati mbaya.
Alafu mna deal na Frank.
Okay babe, nilimsukuma bahati mbaya.
Vunja hiyo nywele, vuta hiyo nywele kabisa.
Eh?
Nilimsukuma bahati mbaya babe.
Ulimsiku eh.
Hasira zako nyingi ndio zitaisha sasa.
Aki waambie tu wachane
Juu sasa usikii.
Si wewe ndio ulideal na Frank
nayo.
Waachane naye.
mkanibia 750,000. Unadhani sikuwa najua?
Unajua kitu iko, unajua kitu iko babe, tuliongea na najua ulikuwa unajua.
Unadhani sikuwa najua? Unadhani sikuwa najua? Ulikuwa unadhani singejua?
Okay, pole basi, pole basi.
Eh? Eh?
Akimwambia tu achane tu na.
Eh, unanikosea heshima hivyo.
Hatuwezi achana na daktari.
Okay babe,
Unasemaje daktari?
Daktari unaonaje?
Do you know how it hurts me na kuona hapa?
nitaongea na Frank.
Do you know how it hurts me na kuona hapa? Lakini I feel good because you lied to me.
I know I lied to you.
You know?
Please, I'm sorry.
You are sorry. Na wanawake wote Gaza.
Daktari unasemaje?
Daktari.
Watishie sasa, si ulikuwa unawatishia? Haya, watishie sasa ndio hao.
Eh, atutishie, atutishie.
Hapana daktari. Okay, sitishii
Watishie sasa.
Hebu tutishie.
mtu yoyote. Mimi sikuwa nitishia mtu yoyote daktari.
Juu wewe ndo mwenye kiburi, eh?
Hapana, mimi sina
Atutishie tena.
Tutishie nikuonyeshe.
kiburi. Unajua vizuri babe, mimi sina kiburi. Sinanga kiburi hata unajua.
Daktari unasemaje?
Mama.
Atutishie zaidi.
Mama.
Yes.
Anajikuna vizuri kabisa.
Mimi hata nataka aruke akili.
Najua ni mtoto wako na wakati mwingine vitu hufanyika.
Eh. Hata sijui nifanye nini.
Na sisi kama wazazi kuna vitu lazima tutaweza kuelewa.
Kaka toka hapa bro. Mimi unanivurutia vurutia kwangu.
Bro, bro, bro,
Bro,
Unamkaribia nini?
okay,
Wacha
bro, stop what you're doing.
pole bro.
kumbega huku, unajua
Sikiza,
Stop what you're doing.
kumbega.
sikiza bro, pole,
Bro, wacha.
Wacha kumbega, wacha toa
cheki, pole manze, pole.
Wacha bro.
mkono.
Bro, wacha.
Tafadhali pole.
Toa mkono,
Bro, bro,
Ni nini?
achana na bro.
pole.
Bado unaendelea kumwangusha.
Iza bro, oh, mimi
Toka hapa.
We.
simwangushi, nataka tu okay, pole bana.
We.
Okay,
Ah ah bro.
Acha kumshika.
ongea tu na yeye.
Mimi na siwezi kusamehe.
Wacha kumshika.
Ni huyo akusamehe lakini mimi nitakuadhibu
We.
Makosa yako ni kupiga daktari.
mpaka ushike adabu.
Ndio hiyo.
Piga mam.
Mimi hata wengine siwahurumii, nahurumia daktari.
Nakupiga mama yako.
Daktari,
Nakupiga
Sikumpiga.
unajua anaweza kufanya nini ingine?
Lamonike kwenda huko. Mimi nataka uruke ya wazimu.
Unajua anaweza kufanya nini ingine? Hey.
Sikumpiga mam. Oh, unajua mimi nilimsukuma tu kibahati mbaya,
We, we. Mimi naweza kudunga
Utafuta nini?
nilikuwa nimekasirika mam.
na hii kwa macho yako
Nilikuwa nimekasirika.
Ndio usome unafaa uongezewe kidogo.
kwenda huko. Imagine
Alafu hata apewa dozi nyingine tofauti.
Hivyo.
mimi nataka upewe dozi
Nyingine tofauti.
Daktari, huyu muongeze dozi nyingine tofauti ajikune kabisa.
zingine. Hata akule nyasi.
Mimi kitu
Mimi nataka akule
Eh?
yenye imenikasirisha zaidi,
nyasi.
Eh.
Ukiachani hizo.
venye nimesikia alipiga mama, hiyo ndio kitu inaniudhi zaidi.
Daktari.
Eh.
Na kitu ya muhimu hapa, adhabu nitamwendelea kumwongeza zingine iwapo kama atabadilika. Na mama yuko hapa, wewe mwenyewe uko hapa, aliyekuwa mpenzi wake yuko hapa, na nataka mwenyewe akiri, sababu mimi unajua mimi ni mzazi, na wakati mwingine ninavyozungumza na mzazi mwenzangu, unajua nyinyi ni watoto wadogo, bado hamjafikia mahali pa kuwa na watoto, na sisi kama wazazi tunaweza tukazungumza kitu tukaelewana.
Eh. Bro, wacha hebu patia daktari nafasi
Bro, iza manze.
Wacha.
aongee.
Bro, iza manze,
Unanivuta vuta nini?
Hata bado una respect.
pole manze.
Unanitishia kama nani? Unanitishia kama nani?
Hata una respect.
Mimi sikuwa nakutishia kwa ubaya bro.
Unanitishia kama nani?
Nilikuwa nataka tu story yote
Unanitishia
Nyamaza, wacha
iishe.
kama nani bro?
daktari aongee.
Mimi nikakupigia kukuambia
Hata una respect, wacha daktari aongee.
Eti unanipigia okay, haya ngoja daktari. Wacha adanganye tena. Ulipigia simu kuniambia?
si ati kuda mimi
Haya sema, sema ulipigia simu kuniambia?
Pigia simu.
okay, kitu iko nilikuwa nakupigia.
Alipigia simu kuniambia yes.
Saa ngapi?
Nilikuwa nakupigia nikwambie hizi vitu zote tumalizane nayo, nitarudisha hizo vitu zote.
Is that the way you told me bro?
Sasa sikuambia hivyo, ni kwa sababu manze jana
Au kumwambia hivyo
Unanipigia simu unanipigia simu kuniambia eti nitakuvunja vunja vile nilivunja mamangu na mimi ni mbaya sana, unafaa ujue mimi ni nani.
nilikuwa na
unamthreaten kama nani?
Bro.
Unamthreaten kama nani?
sikumthreaten babe, sikumthreaten.
Bro.
We.
Okay bro.
Maana una miaka michache duniani na unafanya hivyo.
Imagine sana na unamthreaten.
Je, ukizeeka ukifika miaka ya 40?
Ukifika miaka ya mamako
Hey.
Sikumthreaten.
Yaani mama ananithreaten kabisa ile serious, nitakuvunja vunja mikono yote afadhali mama nilivunja mkono mmoja.
usikumthreaten nafanya wewe kwenda.
Surely. Is that the way you can tell somebody?
Ona sasa.
Eh?
Ona sasa.
Eh?
Yaani mdomo tu.
Mimi nataka hata ukule nyasi.
Ona sasa mali uko.
Akafikiri sina daktari. Eh?
Sasa
Wewe unatishia mpaka watu wafai kutishiwa.
Mimi nataka hata ukule nyasi.
Daktari.
nataka umuulize
Mimi nashukuru Lamonike tulipatana na wewe.
Eh.
hizo vitu za huyu msichana zinarudi vipi?
Daktari, kwanza mimi nataka umwadhibu kabisa. Bro, kwanza hizo vitu za zingine zinarudi aje? Una mpango gani?
Nitazirudisha.
Uko sure utazirudisha?
Na shamba yangu na Frank, na shamba yangu na Frank yenye mlikula pesa na Fei.
Tarudisha.
Utarudisha lini?
Tarudisha yote. Babe, tarudisha wallahi.
Utarudisha lini?
Sasa tu tuongee tu hizi vitu tu tuko.
Tuongee saa ngapi? Nataka uniambie mtarudisha lini pesa yenye mlikula. Unajua kina Frank walikuwa karibu wachizi wewe.
Babe, tarudisha please.
Eh, jikune kabisa, naona anajikuna musuli. Mambo ni muyelele daktari. Huyu inafaa umpe adhabu nyingine mpaka ashike adabu yake.
Mimi nataka wake moto.
Nataka anza kutoa upele na huyo upele itaanza kutoka. Akishaanza kutoa upele sasa, hapo ndio nitajua kwamba sasa
Mtu wangu na hautarudia tena.
Mpe adhabu nyingine kando na hii.
Yaani pale imefika.
Nataka ajikune mpaka ashangae.
Ukirudia utanishangaza.
Eh.
Mam, sitarudia tafadhali.
Utanishangaza. He?
Kwa hiyo maisha daktari, unajua watu wanafikiri waanza kutishia watu hapa kwenye maisha eti nitakupiga nitakumaliza. Surely. Nani daktari? Mimi kwa kweli wacha tumwache kwanza ajikune kune tukijifikiria. Tukikunywa chai.
Nataka uwache umemuongezea dozi kidogo daktari.
Tukikunywa chai hata ukiamua ni umpatie dozi nyingine umwache hapa
Mimi nataka umuongezee dozi ingine daktari kidogo. Kidogo ingine.
ama mpatie adhabu nyingine tofauti.
Ingine kidogo tofauti hata kama si hii.
Si ndio?
Sasa nikamwacha hata pa siku 3, na kuna uwezo.
Siku tatu.
Ama umpe adhabu nyingine tofauti.
Mpe kidogo ingine.
Daktari, daktari tafadhali.
Wacha kumguza, wacha kumguza.
Tafadhali daktari,
Wacha unamuumiza.
Utavunja mzee, utavunja mzee.
simuumize, mimi nataka tu kumwambia
Wewe si atakufanya tena.
Unamuumiza, wachana na
achane na
Si atakufanya tena.
daktari.
Tulia, tulia, tulia.
Utavunja mzee.
simuumizi. Mimi nataka tu kumwambia tafadhali daktari, pole nilikusukuma tafadhali daktari.
Unamuumiza.
Sasa kitu ambacho iko,
Daktari, tukunywa chai kwanza mwache ajikune kune.
Ai.
wacha kwanza,
Hapana tafadhali Lamo.
Ah bro, toka hapa, toka hapa. Sasa ndio unajua mimi ni mzuri.
Okay, tafadhali tu
Toka.
Wacha, wacha,
Sasa ndio unajua mimi ni mzuri.
pole pole
wacha, wacha,
Toka hapa.
Kiburi ni
nilikutishia Lamo.
Toka hapa bro.
wacha.
mbaya, kiburi ni mbaya.
Lamo, tafadhali manzo usiniache hapa hivi walai.
Wacha, kaa huku. Kaa huku. Kaa huku.
Ah ah, haya toka.
Okay babe, sikiza babe, msiniache hapa. Take babe, msiniache hapa hivi tafadhali. Babe, babe, mam, msiniache hapa tafadhali.
Wewe.
Lazima tukuache.
Sasa ndio mimi kwa babe.
Unaniona vile niko?
Msiniache hapa hivi tafadhali mam, pole mam.
Heshima mama. Unashikashika mama aje.
Pole.
Mwacha hapa.
Lamo,
Wachana na yeye.
Daktari tuone. Wacha ajikune kune hapa asikie vile wengine wanasikia. Ajikune kabisa.
Ujikune na hiyo.
Njoo mama tukunywa chai tukijadiliana vile ni adhabu gani tunampea nyingine. Unajua anafikiri hapa tuko mchezo, si ndio? Daktari. Fanya kazi yako, mimi nakuaminia. Wacha ajikune kune vile anavyotaka.
haina tatizo.
Unaona vile anajikuna vizuri pale? Haya, kati endelea kujikuna mpaka ashike adabu yake.